Sasa tuzungumze habari ya deni la taifa. Umekopa, rais wetu amekopa, kwa taarifa ambazo nimezipata, nilizitoa kwenye hotuba yangu ya mwisho wa mwaka, kati ya Mei na Desemba amekopa dola bilioni 2.498, dola bilioni 2.5, shilingi trilioni zaidi ya 6 katika kipindi cha miezi 7. Dola deni la Magufuli lilikuwa limefikia shilingi trilioni 70. Deni la ziada la miezi 7 la Samia ni shilingi trilioni 6. Tuzungumze hili deni. Amesema yeye rais amesema tumekopa na tutaendelea kukopa. Fair enough, ni kwa ajili ya maendeleo. Mikopo si huwa itakiwa ilipwe?
Ndio.
Si huwa ina masharti ya kulipa
Yes.
na riba na masharti mengineyo, ili tujue hii mikopo ni ya maana au ni watu wanatafuta mahali pa kupigia mapesa. Tuonyeshe mkataba, Mheshimiwa Rais. Toa mikataba ya madeni haya ambayo umetuingiza, ili na sisi tunaojua kusoma na kuandika tujue kwa mkopo huu na kwa masharti haya kuna faida, kutakuwa na maendeleo. Kwa mkopo huu na kwa masharti haya pengine hakutakuwa na faida. Huo ndio utakuwa mjadala wa maana zaidi kwa maoni yangu kuhusiana na sakata la Ndugai. Hoja yake yeye, he's gone. Kuendelea kumpiga ni kupiga the dead horse kama nilivyosema, but the point he raised, hoja aliyoiraise ni hoja kubwa sana. Kama tunataka kwenda nayo hiyo itakuwa ni nzuri sana, kwa sababu Magufuli ametufikisha kwenye deni la trilioni 70 kwa miradi ambayo kama mlenisikia kwenye hotuba yangu ya mwisho wa mwaka, hiyo miradi mpaka sasa hivi hakuna anayejua gharama yake kamili. Hakuna anayejua gharama kamili ya mradi wa SGR na masharti ya kulipa hiyo mikopo yake. Hakuna anayejua gharama halisi ya mradi wa hydropower Stiegler's Gorge kwa sababu hakuna aliyeonyeshwa mkataba. Hakuna anayejua gharama za madeni ya miradi mingine yote na masharti yake, ila tunajua vyuma vimekaza kwa miaka 5 ya Magufuli na bado vimekaza sasa hivi kwa sababu serikali haina hela. Haina hela kwa sababu Ndugai amesema kwenye hoja yake hiyo kwamba katika bajeti ya serikali hii tunayopitisha bungeni, pitisha bajeti ya shilingi trilioni 30, trilioni 10, one third inakwenda kuservice deni, hayo madeni ya nje. Theluthi nzima ya bajeti yetu inakwenda kuservice hiyo mikopo. Wewe kama unapoteza theluthi moja kila mwaka kwa ajili ya madeni, halafu hayo madeni miradi yenyewe haijulikani itaisha lini, kwa gharama gani, hilo sio jambo la kuhoji. Kwa hiyo tu focus kwenye mambo ya maana ya hoja iliyomng'oa Ndugai. Jambo la pili ambalo nafikiri ni muhimu vile vile kulihoji na kuelekeza focus yetu badala ya kumpiga mijeledi huyu punda aliyekufa. Kuna watu wanasema sema, nimewasikia sikia wanasema hivi, kwani hii mikopo si imepitisha huko huko?
Tujiulize, tujadiliane, hivi ni kwa kiasi gani bunge huwa linajua juu ya hii mikopo? Mimi nimekaa bungeni miaka 7, na kwenye miaka 7 ile nafikiria mi nilikuwa mmoja wa wafuatiliaji sana wa habari za bunge. Mi nilikuwa napenda bunge kweli kweli. I loved parliamentary work. Kuna watu wanapenda kuwa wabunge, hawapendi kazi ya ubunge. Mimi I loved kazi ya ubunge. Miaka 7 ya kukaa kwangu sijawahi kuona tukiletewa taarifa na serikali kwamba tunaenda kukopa Benki ya Dunia shilingi kadhaa na masharti yake ni haya. Sijawahi kuona. Kama ingetokea ningejua. Sijawahi kuona. Sijawahi kuona tukiletewa taarifa baada ya kuwa wamekopa kwamba tumekopa kiasi cha shilingi hizi kutoka African Development Bank kwa ajili ya miradi ya maendeleo, masharti ya kulipa hilo deni ni haya hapa, au tumekopa kutoka IMF au from commercial banks. Sijawahi kuona taarifa za aina hiyo, ila tunafahamu tunapoenda kwenye bajeti, tunapotenga pesa, kunakuwa na fungu la kuservice madeni ya nje. Hilo huwa lipo kwenye mavitabu yale makubwa yanayoletwa ya bajeti. Sasa ni bunge la aina gani hili ambalo kwenye mambo ya fedha muhimu kama madeni linafichwa? That would be a very interesting debate. Kueleweshana juu ya aina ya bunge tulilonalo. Inayoendana na hiyo, siku hizi tumekuwa wajuvi sana wa kufuatilia taarifa za kila mwaka za CAG juu ya fedha za serikali. Niambieni mnaozifuatilia, na mimi nimezifuatilia, kama kuna mahali CAG ameweza kukagua hiyo mikopo tunayoipata kutoka taasisi za kimataifa au mabenki ya biashara. Kama CAG amewahi kukagua, kuna taarifa ya CAG kuhusiana na national debt. Nimekaa bungeni 7 years, sikumbuki CAG kuleta taarifa inayozungumzia national debt. Ni mfumo wa aina gani wa kikatiba na kiutawala ambapo mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali hakagui fedha zinazotokana na madeni na kuzilinganisha na kuziangalia in the light of masharti ya madeni hayo? Tukienda huko tutakuwa na possibility ya kujielimisha zaidi kwenye mambo yenye manufaa zaidi kwenye mapambano ya kutaka katiba mpya kuliko tukiendelea kumtandika viboko huyu mgogo huyu. Nawashukuru.
Asante, asante sana Mheshimiwa Lissu, na tunaomba pia utusaidie. Kuna swali ambalo wanajiuliza Watanzania na pia tukipata maoni yako itakuwa ni kitu kizuri. Kwenye hili deni ambalo umelisema, kuna hiyo trilioni 1.3 ambayo tumeikopa, na wao wanasema kwamba ni kwa sababu tu ni mkopo ambao hauna riba yoyote. Rais alizungumza wakati akizungumza kwenye hotuba yake ya kufunga mwaka kwamba alikaa yeye na katibu mkuu kiongozi pamoja na waziri wa fedha kugawa sehemu ya fedha ambazo zimekopwa, sehemu ya ile trilioni 1.3 iende ikalipe deni ambalo linaonekana lilikuwa liko matured, na kwa sababu tayari IMF walikuwa wameanza kupiga simu nyingi za kuhakikisha kwamba hilo deni linalipwa. Sasa sijui wewe unazungumza nini kwenye hilo Mheshimiwa Lissu?